Karibu tuzungumze, karibu tufurahi, karibu ni kusabahi. Keti na Deby.
Hello, karibu sana mtazamaji wa DSJ TV. Jina langu naitwa Deby and today I am really happy. Nimeketi na mtu ambaye kwa muda mrefu nimekuwa nikizisikiliza nyimbo zake na zinani inspire, lakini kabla sijakuambia nimeketi na nani, nikukumbushe subscribe YouTube channel ya DSJ TV ili uweze kupata notifications kadha wa kadha, lakini pia nenda pale Instagram follow @dsj_media upate kuona pia episode ngapi ambazo zinafuata za hapa kwenye Keti na Deby, lakini pia follow @iamdebbie31, utakuwa hujafanya kitu kibaya. So stick around, hii ni Keti na Deby.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.
So we are back. As I told you, kama nimeketi na mtu ambaye anani-inspire sana nyimbo zake, lakini pia amekuwa akifanya vizuri sana kwenye muziki wake, na juzi kati ametoa albamu yake ambayo inafanya vizuri sana. Leo nimeketi na Beda Andrew.
Yes.
Kiukweli nimefurahi sana kuonana na wewe, na sio mara ya kwanza kuonana na wewe.
Exactly.
Nyimbo zako zimekuwa zikini-inspire sana, nikianzia na Mbali Sana, lakini pia na nyimbo zako ambazo zina mwendelezo.
Mm, mm, mm,
Uwaga unafikiriaga nini mpaka unatunga nyimbo? Let's say mfano Mbali Sana, inakuwaje?
mm. Well, kama ulivyosema, most of my songs zimekuwa zikiinspire watu. Na mi nimekuwa nikimshukuru Mungu sana cause mziki wangu mimi ni mziki wa Mungu naweza kusema, na naimba mziki kwa ajili ya kuwakumbusha watu kuhusu Mungu na kuwajenga watu kiimani. So ninapopata feedbacks kama zako kwamba na kuinspire in a positive way, huwaga nafurahi sana. So mi kwenye uandishi wangu huwaga nasoma huwaga napenda sana kusoma sana neno la Mungu, nasoma Biblia, lakini pia nakaa na kutafakari na meditate, then huwaga napata nyimbo kupitia hizo situation. So kulingana na situation ambayo niko nayo ndio huwaga naandika nyimbo kutokea kwenye situation hiyo. Kwa mfano Mbali Sana. Mbali Sana ilikuwa ni Thanksgiving song ambayo nilikuwa namshukuru Mungu kwa hatua nilizofika na hatua nilizopiga nyuma. So hiyo ndio ilikuwa safari ya uandishi wa Mbali Sana.
Okay.
Yeah.
Majina kamili ya Beda Andrew ni nani?
Ni Beda Andrew Idi Fabian. Yeah, Beda Andrew Idi Fabian. Hayo ni majina yaliyopo katika kitambulisho, lakini yeah.
Hivi kwa nini mwimbaji wa gospel akiwa anaimba gospel lazima iwe, yani mfano labda mimi Deborah Nelson, ataitumia hiyo Deborah Nelson, hataitumia let's say nickname?
Ah, wapo wanatumia nickname. Yeah, wapo. Kwa mfano rafiki yangu mmoja anaitwa Zoravo. Zoravo sio jina lake, jina lake ni Harun Lasto.
Okay.
So inaruhusiwa kutumia nickname.
Kumbe inaruhusiwa.
Yeah, sio kifungo.
Okay.
Yeah, kwa hiyo sometimes sisi ambao tunaona tuna majina kidogo ni machache ndio huwaga tunasema ni bora kutumia majina yetu, kubaki na identity yetu kamili.
Okay.
That's it.
Muziki ulianza rasmi mwaka gani?
Well, muziki nimeanza rasmi, mi ni church boy. So mara nyingi nimekuwa kanisani, nikiimba kanisani na watoto hivyo mpaka nakuwa, lakini kuingia rasmi kwenye kiwanda cha muziki nimeingia mwaka 2016 baada ya kushiriki Gospel Star Search.
Okay.
Yeah, nilishiriki Gospel Star Search, then baada ya pale sasa ndo nikawa nimeingia rasmi katika kiwanda cha muziki. Na wimbo wangu wa kwanza nilitoa mwaka 2017.
Ulikuwa unaitwaje huo?
Yeah. Ulikuwa unaitwa Heri, ni audio ambayo haikufanya vizuri actually. Lakini from there nilikuwa nikiendelea kufanya, nikiendelea kufanya mpaka 2019 ambapo nilitoa wimbo ambao ulinitambulisha Mbali Sana.
Okay,
Yeah.
mapokezi ya Mbali Sana yalikuwaje?
Well, Mbali Sana mapokezi yake yalikuwa mazuri na namshukuru Mungu kwa sababu ni wimbo ambao kwa kipindi kile watu wengi waliusikiliza kwa sababu one of the celeb wa Bongo Movie walijirekodi na snap hivyo. Kwa hiyo Mbali Sana ulikuwa ni wimbo ambao ulitokea kupendwa na ndio from there watu wakaanza kumfahamu Beda ni nani na anafanya nini.
Okay, for the first time ambapo unamuona star labda amejirekodi nyimbo yako, ni msanii gani ambaye aliwahi kujirekodi na ulijisikia raha?
Yeah, nakumbuka msanii ambaye nilijisikia raha baada ya kuona amejisnap wimbo wangu alikuwa ni Elizabeth Michael.
Wow.
Lolo. Kwa Nilisikia fahari kwa sababu ana watu wengi wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm. Okay.
Kwa hiyo akijisnap wimbo wangu, automatically watu wengi wanataka kujua nani kaimba.
Mm. Mm. Mhm.
So napata followers kupitia yeye kusikiliza na kujisnap wimbo wangu.
Mhm. Okay.
Yeah,
Wewe ni mtoto wa mchungaji.
exactly.
For the first time ulipoambia wazazi, bwana, mimi nataka nianze kuwa mwanamuziki wa nyimbo za Injili, wazazi walipokea vipi kitu?
Of course mategemeo ya wazazi wengi ni kumwona mtoto anasoma, anamaliza chuo, akimaliza chuo, anapata kazi ya uhakika inamuingizia kipato.
Mhm. Mm. Ehe.
Of course kwa wazazi ndio,
Mm.
lazima kuwe na uzito kwa scenario kama hiyo kwamba huyu from nowhere ameamua tu kuingia kuanza kuimba, maisha yake yatakuwaje huko mbele, kwa sababu hakuna mzazi anayemwombea mabaya mtoto wake.
Mm. Mm.
So hata kwa wazazi wangu pia ilikuwa na kauzito kidogo, lakini nilijaribu kuwaaminisha kwamba mimi hichi ninachokifanya ni kitu sahihi na nimeamua kufuata kile kitu moyo wangu unapenda, na kutokea pale najua nitafanikiwa tu kupitia hichi ninachokifanya.
Mm. Mhm. Okay.
Yeah.
Kati ya baba na mama, nani alikuwa analeta kama uzito fulani hivyo kukubali wewe kuimba?
Baba na mama wote hawakuwa na, yani hawakuwa na tumaini, yani hawakuwa na tumaini lile 100% naweza kusema.
Mm. Mm. Mhm.
So mimi naweza kusema wote, hakuna mmoja ambaye alikuwa anasema anabana sana au anaachia sana. Wote walikuwa na kauzito fulani, lakini hawawezi kunionyesha ili wasinikatishe tamaa.
Mm. Yeah.
That's it. Japo waliniruhusu pia.
Okay.
Yeah.
Umetoka kwenye familia ya dini sana, lakini pia wazazi ni wachungaji. Ulishawahi kufikiria hata siku kwamba mimi niachane tu na muziki niwe tu mchungaji?
Sijawahi kufikiria hivyo kwa sababu sioni kama
Mhm.
nilizaliwa kuja kuwa mchungaji. Sijui mbeleni, lakini sidhani kama naweza, kwa sababu masuala ya uchungaji unajua unajua neno uchungaji limetoka katika neno hivyo hivyo kuchunga.
Mm. Mm. Eh.
Kuchunga kama anayechunga ng'ombe, mbuzi, kondoo.
Mm.
Ni jambo la kufuatilia mifugo yako yote mmoja mmoja, asipotee hata mmoja.
Yote. Yeah.
So kazi ya kufuatilia sasa ndio inakuwa shughuli, kwa sababu mimi mwenyewe inabidi nijifuatilie personal.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa mimi bado sijifuatilia personal ninavyotakiwa, afu nianze kufuatilia tena maisha ya mtu.
Mtihani.
Inakuwa mtihani sana. Yeah, kwa hiyo nasema pengine baadaye nikiweza nini nikaona nikasikia kwamba I've been called to be a pastor, naweza nikawa mchungaji, you never know.
Okay. Mm. Mm.
But sio sehemu ambayo naona kwa sasa hivi kwamba naweza kuwa mchungaji.
Mm. Bado sana.
Bado sana ni baba ndo amefahamu.
Ah, sawa. Okay. Ratiba yako ya kusali kwa wiki ama kwa siku iko vipi?
Mi nasali anytime anywhere. Unaona?
Mhm.
Naongea na Mungu muda wowote, kwa sababu ni muda wowote. Yeye Mungu yupo mahali popote, hata hapa Mungu yupo.
Ndio.
Ukiongea naye anakusikia. So mostly Jumapili actually ndio siku ya ibada sana.
Mhm.
So Jumapili nikiwa sipo katika mizunguko yangu, yani lazima nitapatikana kanisani.
Mhm. Okay. Ratiba yako ya kusali ndo kama hiyo. Sasa ni msanii gani ambaye unamkubali hasa kwenye upande wa muziki wa Injili?
Yeah. Wapo wengi na wanani inspire wengi.
Almost watatu.
Watatu.
Mhm.
Kwa tuanzie Marekani au kibongobongo.
Kibongo bongo. Yeah, kibongo bongo.
Kibongobongo kuna Ambwene Mwasongwe, one of my brother ambaye nampenda sana, akili yake kubwa katika uandishi.
Okay. Mm. Mm.
Umeona?
Anatulia. Mm.
Kuna Paul Clement pia.
Mhm.
Umeona? Ni moja kati ya watu ambao nawakubali sana.
Yeah.
Umeona?
Mhm. Okay.
Jitihada zao, movements zao.
Mm.
Yeah. Bado mmoja.
Bado mmoja bado.
Bado mmoja. Ni wako wengi nashindwa nimwekea, lakini
Okay.
kuna kijana mmoja anafanya vizuri sana sasa hivi anaitwa Godfrey Steven.
Okay.
Yeah, napenda sana the way anavyofanya na yeah, najifunza pia kwake.
Mm.
Japo yeye anajifunza kwangu, lakini na mimi pia najifunza kwake.
Mm. Okay.
So I'm so happy for his movement.
Mm.
Yeah, nafurahi sana.
Mm. Okay. Mi mara ya kwanza niliposikia Mbali Sana, kabla sijaona video, kabla sijaona nini, nilihisi labda ni Paul Clement ndo kaimba kile kitu.
We.
Kwa sababu sauti zenu kwa mbali kama zinalandana hivi. Hii inatokana na nini?
Mengine kwa sababu miziki tunaoisikiliza, lakini sidhani kama ukisikiliza mara mbili mara tatu unaweza kutofautisha.
Mm.
Japo unaweza kutofautisha kwa mara ya kwanza pia.
Yeah.
So it depends na sikio la mtu, maana unajua tunatofautiana ndio tunavyosikia.
Mm. Mm.
So kama unasema hivyo, maybe kwa upande wako.
Mhm.
Yeah.
Yeah, kwa upande wangu mimi naona hivyo.
That's it.
Okay.
Idea ya album ya Kweli. Tuanze tu na jina la Kweli, ilitokea wapi?
Kweli unajua, kweli mimi nilishaandaa nyimbo na sikujua nazihitaji. Umeona? Lakini siku moja nilikuwa nimekaa nimetulia, then nikatafakari, nikasema, naongea na Mungu, naambia Mungu, hii kitu nafanyaje? Umeona? Then kuna kitu kikaja, kuna scripture nilikuwa naisoma kwenye Bible, nasema mimi ndiye njia, kweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba pasi ya njia mimi. Kwa hiyo ndo hapo nika notice kwamba the whole thing about kweli, yani it's all about Christ and gospel, yani kwamba ndio njia ya kweli na uzima ya kumfikia Mungu. So from there ndo nikaamua niite Kweli. Umeona?
Oh.
Yeah, kwa hiyo nikaamua niite Kweli. Na kweli zitakuwa na mwendelezo. So mimi nadhani hii ni ndo kweli ya kwanza, kuna kweli ya pili pia itakuja, na tatu.
Oh.
Ni swala la kusubiri tu na kuona itakuwaje.
Okay. Katika albamu yako ya Kweli, nyimbo ambayo haiwezi kupita siku mimi sijaisikiliza, Mambo Yatakuwa Sawa. Kwa sababu nikisikiliza kuna muda unajua unakuwa labda una stress nini, lakini nikisikiliza napata ile amani. Hii Mambo Yatakuwa Sawa ilikuwaje? Mimi nataka nijue hii story kidogo.
Mambo yatakuwa sawa ni situation ambayo nilikuwa nayo, nilikuwa najiandaa na album pia, lakini pia nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ambaye tulisoma wote, akawa ananipa malalamishi yake, umeona. Nikamwambia sikia, yani hivyo vitu unavyolalamika, yani kuna siku tu vitakuwa sawa. Then unajua mimi nikiwa napata wimbo naweza nikaongea neno alafu ghafla lika click, yani kwamba lika click, hii neno naweza nikaliandikia kitu.
Ndio.
So nilipomwambia tu mambo yatakuwa sawa, kuna kitu kikatrigger kichwani kwamba wimbo, umeona.
Ndio.
So from there sasa nikaanza kukaa, lakini ni situation ambayo nilikuwa napitia, la rafiki yangu pia akawa anapitia. Then from there nilipopata neno la mambo yatakuwa sawa, ndo nikaanza kuandikia sasa kutokea pale.
No.
It's an encouragement song ambayo mtu akisikiliza kama ulivyosema, lazima ita lift up your spirit.
Oh.
So that's it.
Okay. Nyimbo zako zote huwa unaandika mwenyewe au kuna nyingine ambazo unaandika?
Yeah, sio zote ambazo naandika mwenyewe, kuna nyingine naandikiwa. Kwa mfano, Mbali Sana idea ilikuwa ni ya kwangu, lakini nilisaidiwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Suleiman Wilson, one of the best songwriters ambaye namfahamu.
Okay.
So nilimpa idea, then ya kustructure wimbo kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya wasanii iwe labda nje ya gospel ama ya gospel, yani mtu akiandikiwa nyimbo hampi credit yule ambaye amemwandikia. Hii kwako naona iko tofauti kidogo.
Ya pengine ni makubaliano yao, lakini kwa ambao hawakufika kwenye makubaliano, pengine ku appreciate ni jambo dogo sana. Mimi nadhani ni utoto kushindwa ku appreciate nani kafanya kitu fulani, kwa sababu profession wise watu wakubwa wanaandikiwa nyimbo, wengine hadi melody, yani msanii anakuja anapita tu juu kwenye ile melody na wimbo unatoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
So naona nje watu wanafanya hivyo, umeona, hata Tanzania pia. So ni swala la ku appreciate. Ku appreciate mtu akifanya jambo dogo kwenye jambo lako kubwa, mshukuru, kwa sababu pengine kwa lile jambo dogo lisingefanyika, lile kubwa lisingetokea.
Oh, well.
Yeah.
Na mtu akikuandikia nyimbo ni mtonyo kiasi gani labda unamlipa?
Makubaliano, unaona, makubaliano.
Okay.
Lakini most of my songs marafiki zangu wamekuwa wakinisaidia kwa sababu trust me, sina pesa ya yani hakuna pesa ya kuweza kulipa kwa karama ya mtu.
Yeah.
Umeona, it's priceless. Umeona, hata ma producer tunawalipa 200,000 sijui 300,000, ni uongo kuandaa wimbo kwa sababu amespend a lot of time akijifunza kufanya production.
Yeah. Kweli.
So mimi naona ni kama asante tu tunayotoa, hatuwezi kulipa.
Yeah. No.
Yeah.
Albamu ya Kweli mapokezi yake umeyaona vipi?
Yani albamu yangu ya kwanza ni mapokezi mazuri, nimekuwa nikipokea feedbacks, lakini tunaendelea kuisukuma na kuipush kwa sababu kuna video inabidi zitoke zinazo za baadhi ya nyimbo kwenye hiyo album.
Yakoje?
So tupo kwenye mwendelezo wa kuisukuma na inapatikana kwenye sites zote actually.
Okay.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza ambayo uliokoka ilikuwa ni mwaka gani na nini kilikushawishi mpaka wewe ukasema yes, nataka?
Yeah, mimi kama nilivyokuambia nimezaliwa kwenye familia ya kidini, umeona?
Yeah.
Yeah, so nimetokea church, lakini Kuanza kujitegemea mwenyewe, maana wengi wanakuwa waamenini, lakini kuanza kujitegemea mwenyewe sasa ilikuwa baada ya kumaliza darasa la saba.
Yeah. Mm.
Yeah, kutokea pale sasa ndo nikabatizwa sasa kwanza, lakini nimekuwa nimetokea church, kwa hiyo maisha yangu yote ni kanisani.
Oh. Mhm. Oh.
Umeona, mambo yote kuhusu church naelewa, najua.
Mhm.
Yeah.
Ni changamoto gani ambayo kubwa unakutana nayo kwenye muziki hivyo yani?
Mziki unahitaji uwekezaji.
Yeah.
Umeona? Mziki unahitaji a lot of money katika kuwekeza kupata kitu bora.
Mhm. Mm.
Umeona? So hiyo ndio ni changamoto kubwa.
Mm.
Lakini tunapambana kufanikisha na kuona vitu vinatokea.
Okay.
Yeah.
Hivi gallbladder ni nini?
Gallbladder. Gallbladder ni kiungo kwenye mwili wa binadamu.
Mhm. Cha. Kinafanya kazi gani?
Gallbladder nimesahau, lakini ni kiungo katika mwili wa binadamu.
Sawa, huyo ni Beda Andrew, lakini gallbladder ni kibofu cha mkojo. Yeah, that's it.
Yeah,
Bado ninaendelea na Beda Andrew, niko naye hapa kwenye Keti na Deby. Tunaenda kwenye in or out. Nataka nisikilize in or out ya Beda Andrew ambao ameshakutana nayo kwenye maisha. So usitoke, hii ni Keti na Deby.
Keti na Deby. In or out.
Nimerudi, bado naendelea na Beda Andrew kwenye in or out. Niongee naye mengi sana, kitu gani ambacho kilishawahi kumhuzunisha ama kumfurahisha, iwe kwenye muziki, kwenye maisha ya kawaida. So Beda, ni kitu gani ambacho kilishawahi kukufurahisha? Nianze kwenye huzuni au furaha?
Popote pale unaweza kaanza.
Tuanze kwenye huzuni.
Kwenye huzuni.
Mhm.
Nakumbuka nilimpoteza
Mhm.
moja ya mtu muhimu pia ambaye ana mchango pia katika career yangu, kwa sababu ni baba wa producer wangu.
Mm. Oh, oh.
Umeona?
Mhm.
Ilikuwa siku 3 kama wiki niliongea naye kwenye simu na kuna vitu akawa ananiambia.
Mm. Mhm.
Umeona? Akawa ananiambia, ananielekeza, anatamani akiona nikivifanya nikiwa kwenye stage.
Mm.
Ni mtu ambaye anapenda performance nzuri.
Mm.
So ilikuwa ni msimu wa corona.
Mm.
So baada ya muda siku 3 sijui wiki, nikapokea taarifa amefariki.
Sorry.
Ilinikata sana, yani nikata sana kwa sababu ni mmoja kati ya baba ambaye watoto wake wamekuwa msaada mkubwa sana katika career yangu, na amekuwa ana mchango mkubwa pia kwa sababu nilikuwa nikijifunza kwake, maisha yake, maisha personal na maisha ya kihuduma pia.
Mm. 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 Mhm. Mm.
So hiyo ndio moja kati ya vitu ambavyo vilinihuzunisha pia.
Pole.
Lakini kitu ambacho kinifurahisha, ni nakumbuka nilivyo mwaka 2016 ile mwishoni nilivyoshiriki Gospel Star Search.
Mhm. Mm. Mhm.
Nakumbuka kitu kilichonifurahisha, nakumbuka nilivyomaliza kufanya usaili na sikuwa na nauli ya kurudi nyumbani.
Mm. Nyumbani.
So ikabidi nitembee. Ile situation mimi haikunihuzunisha kivile kwa sababu ilinifurahisha, kwa sababu nilikuwa najua kabisa yani usaili nimefanya na natembea hivi leo, lakini najua kabisa nitapita.
Yeah.
So nilikuwa ni mimi nilifurahi.
Yeah. Yeah.
Sio kama wengi walivyo expect kwamba ningehuzunika, lakini nilifurahi kwa sababu nilijua
Mm.
nitapita kwenye hichi ambacho nimeenda kukipambania, na nilipita actually.
Na ulipita. Ni hayo tu.
Yani hayo tu.
So huyu ni Beda. Umesikia stori yake ambayo ilimhuzunisha. Lakini pia akatupa na stori fupi ambayo ilimfurahisha.
Hakuni inspire pia.
Yeah, na kuminspire pia, na imemfikisha hata hapa alipo hivi sasa. So usitoke, niko na Beda. Twende kwenye truth or dare. Hapa patamu.
Keti na Deby. In or out.
Nimerudi kwenye truth or dare. Hii ni sehemu ambayo ni nzuri sana kwenye Keti na Deby. Beda, umefika umeviona hivi vikaratasi muda mrefu sana. Okay. Kwa hiyo hapa kwenye hivi vikaratasi utachagua kimoja kwenye dare. Dare hiyo hiyo huko pembeni, lakini pia truth hiyo.
Hii ni dare, ni truth.
Yeah. Kwa utaanza upande mmoja.
Kwenye hivi.
Yeah, kwenye vichagua kimoja.
Hii ni truth?
Hii ni dare.
Hii ni dare.
Mm.
Tusomee.
Ni nyimbo gani ambayo uliwahi kuisikiliza ikakutoa machozi? Ni nyimbo ya nyimbo nyingi zinanitoaga machozi, lakini moja wapo ni wimbo wa rafiki yangu mmoja anaitwa Zoravo.
Mojawapo. Okay.
Alikuwa anaiperform live kwa CCC nakumbuka.
Yeah.
Ule wimbo ulikuwa aliuimba huyu dada aliimba ndio Rehema Semfukwe.
Yeah.
Ule wimbo unaitwa wimbo gani? Siku nililia sana.
Sorry. Ni kwa sababu gani ulilia?
The message, yani na the way ambavyo alivyokuwa na present ule wimbo Zoravo mwenyewe, yani ulikuwa unaimba nina kiu nawe sina mwingine, sina mwingine.
No. Yeah.
Sasa ule wimbo the way walivyokuwa na present, iliniliza yani nilikuwa nimekaa chini hivi machozi yanamwagika yani.
Yeah, okay. Nalia.
Yeah. So hiyo ndio siku ambayo nililia.
Okay.
Na kwa haraka haraka nikajifuta, nionekana niko sawa, then
Okay. Tuende kwenye dare. Hii huku. Chagua moja.
Pigia simu Baba Beda na umwambie nifanyaje gani nianze kuimba nyimbo za Bongo Flava.
Okay, tumpigie simu Baba Beda sasa. Tumwambie hiyo issue. Tumuone atalipokea vipi hili swala.
Sasa shida ni kwamba simu ya mzee mimi waga anaweza akapokea mama au
What, yani kati ya hao apokee mama, apokee baba. Mimi nataka nione tu hiyo reaction ya mama au baba. Bwana, mimi sitaki kuimba gospel, naomba niingie kwenye
haya sasa ngoja tupige.
Haya.
Nikawa ni speaker.
Loudspeaker, tusogeze hapo kwenye mic.
Hello?
Mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Sasa mimi nimeona bwana nianze kuimba Bongo Flava kwa kweli.
Uanze?
Nianze kuimba Bongo Flava.
Wewe tu amu. Kwani mwanzo naye amuliwe?
Unasemaje?
Maamuzi ya kwako.
Haya, kwa heri.
Kinachokufanya uimbe bongo.
Ni mudi ya kwako, sawa. Sawa. Sawa, hiyo ni truth or dare. Tumemsikia Mama Beda. Jamani, anasema ni mudi ya kwako. Lakini yote kwa yote, hiyo ni interview ambayo niko naye hapa Beda. So usitoke, niko nafikia ukingoni na Beda. Aniambie mengi kuhusu muziki wake, amejipanga vipi kwenye muziki, na albamu yake ambayo itakayokuja. So usitoke. Tulikuwa kwenye Truth or Dare.
Keti na Deby.
Tumerudi, naendelea na Beda hapa. Niambie mikakati yake. Una mkakati gani kwenye muziki wako?
Mkakati wangu ni kuongeza numbers za watu ambao watausikia mziki wangu. So tupo tunapambana mimi na timu yangu tu push mziki wangu ufike kule ambapo natamani ufike. Watu wengi wasikie habari njema. Watu wengi wabadilike kwa sababu haya maisha tunayoishi, kitu kizuri sana ni kumjua Mungu na kumtumikia Mungu.
Yeah.
Umeona, kwa sababu bila yeye Mungu sisi we are nothing.
Yeah.
Umeona, so anapambana watu wasikie habari njema kuhusu huyu Mungu na waamue kumfuata Mungu, waachane na sarakasi za dunia.
Yeah.
Umeona, kwa sababu mwisho wake si mzuri. Kuna mtu mmoja alipata kusema kwamba it's better uamini kwamba Mungu yupo alafu uende usikutane naye kuliko uamini kwamba hayupo alafu ukaenda ukakutana naye.
Yeah.
So that's it.
Ulishawahi kufikiria kuwa na msanii wako mwenyewe? Kwa sababu sasa hivi umefikia kwenye hatua kubwa ya mnamiliki album na vitu vingine na vitu nadhani vimebadilika pia kwenye maisha yako.
Somehow, yeah.
Ulishawahi kufikiria kuwa na msanii wako kabisa?
Niliwahi kufikiria, lakini kwa mbeleni pia, kwa sababu natamani pia kuona watu wengi wakiongezeka, kwa sababu mwisho wa siku mimi nitaondoka, umeona, So naacha legacy gani?
Yeah.
Unaona? So inabidi atokee mwingine wa kupokea kijiti cha Beda.
Mm. Mhm.
So natamani kufanya hivyo, na ndio maana najitahidi kwa nguvu zote nikijifunza na kuelewa the industry nafanyaje kazi ili nijue na mwachaje ambaye atakuja kupokea kijiti changu.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Kwenye albamu yako ni nyimbo gani ambayo unaikubali sana?
Mostly all the songs, kwa sababu zote ni kweli. Yani zote ni kweli.
Yeah.
Yani kuanzia wimbo wa kwanza hadi wa 12 kama sio 13, ni zote ni kweli.
Mi nataka moja ambayo unaikubali afu niimbie.
Mbona ukubali mambo yatakuwa sawa.
Mhm. Twende kwenye mambo yatakuwa sawa.
Mambo yatakuwa tu sawa, usihofu, yatakuwa tu sawa. Mambo yatakuwa tu sawa, usihofu, yatakuwa tu sawa, amini tu, amini tu. Yeah.
Wow. Okay. Wakati wimbo ambao wa mambo yatakuwa sawa unavyoanza vile kunakuwa kama na ni saxophone, sio kitu gani kile?
Saxophone, that's saxophone, yeah.
Okay. Nani alitengeneza ile kitu?
Hii production imefanywa na one of my friend anaitwa Emmanuel Gripper.
Mhm.
Ni bonge moja la producer, guitarist, umeona, najua sana anachokifanya.
Mhm.
So ile saxophone ilipigwa na jamaa mmoja anaitwa Shantiba. Ni mshikaji mmoja ndo anafanya saxophone.
Mhm. Mm.
Yeah, wengi hawajamsikia sana lakini ni saxophonist mzuri sana.
Okay.
Yeah.
Tutegemee nini sisi mashabiki zako ambao tunakufuatilia kwenye muziki, lakini pia tunakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah, mtegemee videos sasa kutoka kwenye album ya Kweli.
Mhm.
Na kwenye mitandao ya kijamii inapatikana kwa jina la Beda Andrew kote Instagram, Facebook, TikTok, Beda Andrew.
Mm. No.
So from there mtazidi kuona na kupata updates za nini kinachoenda kutokea kwenye maisha yangu ya kawaida, lakini pia maisha yangu ya muziki.
Mhm. Unatuachaje? Tumalize na nguvu za Mungu.
Yeah. Rafiki, hivi unavyoniona ni kwa neema tu, ni kwa neema tu, na hata uzima nilionao ni upendeleo tu, ni upendeleo tu, na kufika hapa sio sababu ya kuwa mimi ni mwema sana kuliko wale. Tena natambua kama si wake mkono ningeshatumbukia shimoni, na nipotee minalindwa kwa nguvu za Mungu, ninalindwa kwa nguvu za Mungu, si kwa ujanja wala akili zangu, ila ni kwa nguvu za Mungu.
Kwa nguvu, kwa nguvu za Yes. Mhm.
That's it.
Wow, nikushukuru sana kwa kutenga muda wako kwa ajili yangu, lakini pia umekuwa ni mtu wa kuheshimu sana media.
Yeah. Asante sana. Yeah.
Yaani ni mtu wa yani I don't know. Okay.
Yeah, naelewa kwa sababu ndio sehemu ambayo sisi mnatufanya tusikike. Yeah.
Yeah, nikupongeze kwa hilo.
Yeah. So I have to respect you. Yeah, thank you so much.
Okay. So nilikuwa na Beda Andrew, tumeongea vingi sana. Umesikiliza in or out yake, umesikiliza truth or dare alipompigia mama yake. Hii ni Keti na Deby. Mimi naitwa Deby, lakini pia nenda pale Instagram ni follow @iamdebbie31, utakuwa umefanya kitu kizuri. Lakini pia usisahau kubonyeza hiyo kengele hapo chini ya DSJ TV, usubscribe ili uone matukio mbalimbali, uone episodes za Keti na Deby. Lakini pia nenda directly pale Instagram, follow @dsj_media, uone pia episode gani ambayo imepostiwa, taarifa mbalimbali na matukio. Hii ni Keti na Deby. Till next time, bye bye.
Keti na Deby.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.